Na mtazamaji, katika taarifa tanzia ni kwamba abiria wanne wamefariki kwenye ajali barabarani iliyotokea katika sehemu ya Kipcheplanga kwenye kaunti ya Kericho. Basi la uchukuzi wa umma la kampuni ya Dreamline lilokuwa likielekea Busia lilihusika kwenye ajali iliyoacha abiria 15 wakijeruhiwa.
Abiria wanne akiwemo mtoto mdogo walifariki papo hapo huku abiria wengine kutoka Mombasa kuelekea Busia. Kulingana na afisa wa majanga kaunti ya Kericho, ajali hiyo yaani inayoelekea Muhoroni kaunti ya Kericho.
We have 5 females who have severe head injuries and deep cut wounds. We have 9 males who are still at the so far so good. We've lost one patient who was severely injured, that is a male aged 30.
Afisa huyo alithibitisha kuwa licha ya abiria kupata majeraha walikuwa katika hali ya kujifahamu kiafya. Inasemekana dereva alishindwa kulidhibiti alipoepuka kugongana ana kwa ana na lori.
Tulivyofika pale hapo Londiani, kuna lori imetu approach, imetufuata tu, yani ilikuwa itugonge. Dereva akaiavoid, dereva wa basi wetu akaiavoid, na bado inatufuata tu hiyo lori, ni kama yani imetufuata to an extent yenye vile amejaribu kuavoid hiyo head on, ndio hii ikatupata.
Mbunge wa Kipkelion Mashariki ameitaka halmashauri ya barabara kuu nchini kuweka alama za barabarani maeneo hayo.
This road has not been marked properly, and even around that Kamoja, we've had about 4 accidents in a few months. And
Ya waliopoteza maisha yao imehifadhiwa makafani ya hospitali ya Londiani. Dennis Aseto, KTN.
Na tukiachana na taarifa ya tanzia.